Asante, kwa majina yangu naitwa MC Chitungo. Asante. Jambo lingine ambalo tunaweza kuzungumzia kipekee ni kuhusu vijana ambao niseme kwamba mabinti zetu na vijana wetu wa kiume ambao kwamba wengi wao wanakuwa wakiwa tashwishi kutokuoa mapema au kutokuolewa mapema. Hili jambo limekuwa linavumiza vichwa vya watu wengi sana, hasa vijana wa kiume. Nikisema vijana wa kiume wengi wanakuwa kwamba wanakuwa na hofu kwamba nikioa itakuwaje. Hawajui kwamba Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa taasisi ya ndoa. Mungu alivyokuwa amemuumba Adamu wa kwanza, tunaona kwamba akaona Adamu akizidi kubaki peke yake haitoleta faida katika utumishi, haitoleta faida katika mpango wa Mungu. Mungu akamwandalia mwanamke akamleta kwake. Adamu hakuwa amefanya maandalizi, lakini Mungu alivyompeleka kwake, hatimaye Adamu aliweza kumpokea yule mwanamke na akasema ataitwa mwanamke. Hivyo Adamu akaendelea kuishi katika maisha ya baraka za kipekee katika bustani ya Edeni, kwa sababu Mungu ndio mwanzilishi ndoa, anapenda kila mmoja awe na mwenzi wake. Wadada wengi wanawaza kwamba nimepita miaka kadhaa niko katika imani, miaka kadhaa niko katika imani, lakini sipati mwenzi wangu. Lakini neno la Mungu linasema kwamba atakayevumilia, kwa mvumilivu, hata Waswahili wanasema mvumilivu la mbivu, ni wajibu wa kuvumilia na kuzidi kumuomba Mungu. Mungu wetu wakati wote anasema kwamba hata sasa hatujaomba neno lolote, hata kama tumeomba kiasi gani, lakini Mungu anasema hata sasa hatujaomba neno lolote. Kama tunahitaji mwenzi wa maisha, ni jambo la kuzidi kumuomba Mungu, na Mungu bila shaka atalifanya. Uvumilivu utaleta mafanikio na utaleta ndoa iliyo njema zaidi. Asante sana.